Ahsanu minka lam tara qattu aini. Takbir. Ngoja nimalize hiyo mashairi alafu nimpe. Wa ahsanu minka lam tara qattu aini wa ajmalu minka lam talid an-nisaa'u khuliqta mubarra'an min kulli aibi kaannaka qad khuliqta kama tasha'u. Sinimeimba.
Umeisoma Kiswahili, si imetafsiriwa? Ngoja. Hii imetafsiriwa, kwani wale wanaongea? Ndio hii, sikiliza.
Kitabu ni yako unakata.
Hii iko na Kiarabu na iko na Kiswahili. Sikiliza, hapo mwanzo kabla kuwepo kitu kingine.
Soma Kiarabu.
Mwanzo moja. Wewe Kiarabu na mwenye ametafsiri alikuwa wazimu.
Takbir Waislamu.
Alikuwa wazimu. Mwenye ametafsiri Kiarabu hii alikuwa wazimu. Yaani tuambie hata kwamba hapa kuna Kiarabu, ya Kiarabu. Mimi sijui Kiarabu, nasoma Kiswahili. Sikiliza. Hapo mwanzo kabla ya kuwepo kitu kingine chochote alikuwepo neno. Huyo neno alikuwa pamoja na Mungu, naye alikuwa Mungu. Huyo neno alikuwa Mungu. Huyo ameharibu Kiarabu. Umeharibu. Mtu mwingine asome. Kama nyinyi si wa kweli, pea mtu mwingine, shika. Hakuna, ameharibu. Soma hii. Uniambie kama huyo hapo. Huyo neno alikuwa haya, soma. Alafu nichukue bibi ya Kiarabu peke yake iko kwa gari yangu, naichukua saa hii. Soma hiyo. Asome, soma.
في النداء كان كلمة، وكلمة كان عند الله، وكان كلمة هو الله،
Endelea. Ngoja, ngoja. Endelea.
وهو كان في النداء عند الله، به تكون كل شيء، وبغيره
Ehe. Ehe. Ehe.
لم يتكون أي شيء مما تكون.
Ehe. Ameruka. Ameruka. Ngoja. Ameruka. Naomba hivi tuombe. Tufanye hivi kidogo kidogo tu, dakika moja. Niko utaenda tu. Naomba tuulizane hivi. Si mnasema ninadanganya? Naomba hivi, sikiliza. Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Naomba hivi na hapa. Sikiliza hivi. Sikiliza na Waislamu wote. Leo ndio siku yangu, mimi nitakuwa Muislamu leo. Ngoja kidogo tunaelewana. Unajua si mchezo. Mimi naomba niingie kwa gari, nichukue Biblia ya Kiarabu. Kama haitasema neno ni Allah na silimu saa hii. Tukubaliane. Na kama nyinyi itasema ni Allah, niwabatize. Tukubaliane. Haya, shika. Naichukua.
Ngoja ngoja, muda wako umeisha, umeenda dakika 8. Usikimbie. Haya, takuja wewe, lete, tunakusubiri tu, utakaa pale. Tusemeni la ilaha Jamhuri ya Kenya. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Tusemeni la ilaha illa Allah.
None has the right to be worshipped except Allah.
La ilaha illa Allah.
None has the right to be worshipped except Allah.
Hii ndio ukweli. Sasa mada iliyokuja akasema Qur'ani 450 171. Hebu isome vile ulivyoisoma.
Qurani ine
Tena anasema ni ruhu minni, ni roho inayotoka kwa Mwenyezi Mungu.
kwa Mwenyezi Mungu kama roho zingine.
Je, Adamu baba yetu alipoumbwa alikuwa na roho ama ilikuwa ni udongo? Na ilikuwaje akawa hai? Je, Mungu hakupulizia roho yake ndani yake? Njoo utujibu, baba yetu aliumbwaje Adamu? Baada ya udongo kulifanyika nini? Swali tunakuachia hapa.
Mwalimu Amosi, roho zote ni mali yangu, Mungu anasema katika kitabu cha Amosi.
Ndio. Soma ulivyosoma. Alisema anatafsiri Kiswahili kwa kichwa.
Haya.
Twende mwalimu.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Akasema atini wimbo tukaimbie msikitini. Hii si kuimba, ni kukariri. Hajui ladha ya Qur'ani. He doesn't know the halawatul Qur'ani, ladha ya Qur'ani. Maana yeye ni ghal. Allah anasema wanunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifa wa rahma lilmu'minin wa la yazidu dhalimina ila khasara.
Illa khasara.
Dhalim kama huyu hawezi pata faida yote kwa raha ya Qur'ani inavyosomwa. Tusemeni la ilaha illa Allah.
None has the right to be worshipped except Allah.
Twende mwalimu, soma ilivyosoma.
Ya ahla alkitabi
Ya ahla kitabu, enyi watu mliopewa kitabu, msipindukie mipaka katika dini yenu,
la taghlu fi dinikum wala taqulu ala Allahi illa alhaq.
msiseme juu ya Mwenyezi Mungu ila alhaq.
Innama almasihu Isa ibn Maryam
Innama almasihu, hakika ya Yesu mwana wa Mariamu,
ibn Maryam rasulullah.
bin Maryam rasulullah, ni mtume wa Mwenyezi Mungu, ni rasulu ila bani Israil, ni mtume tu wa Mwenyezi Mungu kwa wana wa Israeli. Hana cheo kingine kama alivyosoma mwalimu wangu Abdurazak 575. Yeye si chochote isipokuwa ni mtume tu, hana sifa ya ungu, hana chochote. Alizaliwa na Mariamu na mbinguni yuko kama mwanadamu, sio Mungu. Ana mwili, he has the soul and flesh in heaven.
Wa kalimatuhu alqaha ila Maryama
Haijabadilika. Wa kalimatuhu alqaha Maryam, na hii kalma ni Maryam alipelekewa, ni neno. Idha innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun.
kun fayakun.
Lolote Mwenyezi Mungu anapotaka jambo litokee, huliambia kuwa likawa. Mbingu iliambiwa kuwa ikawa, ardhi kuwa. Ni neno la Mwenyezi Mungu mbingu, lakini sio neno, ni Mungu. Mbingu ni Mungu. Akili gani hii? Sio wangu. Bado dakika 15 bado ndugu yangu. Hai. Twende mwalimu.
Inasema ruhun minhu
Waruhu minhu, na ni roho iliyotoka na maroho za Mwenyezi Mungu anapuliza. Mwenyezi Mungu ndio upulizia roho wanadamu wakawa viumbe. Hata sisi ni roho za Mwenyezi Mungu, alipuliza katika tumbo la mama yetu tulipofika miezi 4.
faaminu billahi wa rusulihi wala taqulu thalatha.
Sasa na muaminini Mwenyezi Mungu na mitume wake, wala taqulu thalatha. Ni kufru of the highest order kusema thalithu thalatha, ati Mungu ni watatu katika utatu mtakatifu. Ndacha katika Facebook yake ametukana kanisa la SDA, amewaponda Wakristo walimu wenzake kina Titus Ongeri, amewaponda akaambia hakuna aya kuna Mungu watatu katika Qur'an. Huyu leo anakuja kusema Yesu ni Mungu kiroho na Mungu yuko Mungu mwenyewe na Mungu mwingine sijui. Sasa tumueleweje haya mafundisho? What a contradiction. Twende mwalimu wangu. Sasa msimamo wa Kiislamu haubadiliki. Qur'ani 263. Hii ndio Uislamu. Sisi tunafurahia kuwa Waislamu. Tunaitwa monotheism au monotheistic. Watu ambao wanamwamini Allah Wahidul Qahar. Siku Mwenyezi Mungu atauliza limanil mulkul yaum, ni ufalme ni wa nani leo, atajijibu mwenyewe lillahi wahidil qahar. Mwenyezi Mungu ni mmoja, al-Qahar ni Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Hii ndio imani na itikadi ya Kiislamu, sio itikadi ya kishirikana, ya kishirikina, ya kupotosha, ya kugeuka lao Yesu mtume, kesho mwana wa Mungu, kesho Mungu. La ilaha. Twende mwalimu wangu.
Na Mungu wenu ni Mungu mmoja tu,
Mungu wetu ni Mungu mmoja tu.
hakuna anayestahili kuabudiwa ila yeye ambaye ni mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo.
Inatosha. Je, Yesu alifundisha watu ni Mungu ni mmoja? Mariko 12:29, sikia Ndacha. Yesu anafundisha watu Mungu wake ni mmoja. Wewe unakuja kutuambia Yesu hapa kiroho Mungu. Ati alikuweko kabla ya Ibrahimu, alimaanisha nini? Je, Yesu alipokuwa kabla dunia haijaumbwa, sote kabla dunia haijaumbwa, sote tulikuwa kwa Mungu kiroho.
Ilikuwa
Qurani 773 nitakuja kuitembelea dakika za tano za mwisho. Sote tulikuwa before the creation of the heavens and earth, we were in a form of spirit. Hata katika kitabu cha Biblia, katika vitabu hizo za mwisho mwisho inasema sote tulichaguliwa katika ulimwengu wa kiroho kabla hatujakuja duniani. All of us, kabla mbingu na nchi zijaumbwa tulikuwa kiroho. Suleimani, katika hekima za Suleimani anasema yeye alikuwa na Mungu mwanzo kabla ya chochote kufanyika.
anasema dakika hata Yesu hajazaliwa wakati hiyo, wakati wa Sulemani Yesu hajazaliwa.
Hakuna chochote hajaingia ndani. Anasema wewe piga, akaikabidhi roho yake kwa Yesu. Anauliza, akaikabidhi roho yake kwa Yesu, akatoa hadithi. Twende kwenye hadithi jamani.
Anaikata na hadithi iko na koma, lakini anaweka
Yaani wacha atakoma. Nabii Muhammad anaapa kwa yule roho yake iko na mkononi mwake ambaye ni Allah. Kisha anasema Nabii Isa atarudi, atarudi kufanya nini? Hebu sikiza wewe. Anasema hivi, ati anataka kupotosha. Hivi ndivyo anaopotosha, kisha anafikiri eti ana elimu. Shetani anamdanganya akamuonesha wewe ndio babe, wewe moto unakuojea, fatakhu nara allati waquduha an-nas wal hijara uiddat li kafirin. Soma mwalimu 555 hadithi hiyo, narrated Abu Huraira.
Narrated Abu Huraira radhiyallahu anhu,
Narrated Abu Huraira. The English is very simple, and English one of the simplest language, but unfortunately our brother cannot understand even simple English.
Allah's Messenger sallallahu alayhi wasallam said,
Allah's Messenger sallallahu alaihi wasallam said, by him, who?
by him
Allah. Hapa ishara, it is inaashiria kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ndio.
in whose hand my soul is.
In whose hands my soul is, by whom? Understand very simple English.
Simple English.
Continue.
By him in whose hand my soul is.
By him. Yes.
Surely Jesus, the Son of Mary, will shortly descend amongst you Muslims
Surely Jesus, son of Mary, will shortly, he will send amongst you Muslims. Jesus is descending among the Muslims.
and will judge mankind
And he will judge mankind justly by the law of the Quran.
justly by the law of the Quran.
La ilaha. He will judge by the law.
Illallah. Quran as just a ruler.
Continue. As just a ruler, as a leader, as a ruler, as a qadi, a judge.
And he's going to judge mankind by the Quran, not by the Bible, not by the Injil. The Quran that was revealed to Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu ndio anaitwa Sayyidina Anbiyai wal Mursalin, bwana wa mitume na manabii, la Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mada iliyokuwa hapa, je, Yesu ni Mungu? Nimechukua dakika ngapi? Dakika 6. Namaliza kwa hiyo 7. Na tumeieleza vizuri, hakuna haja nikaacha hapa maswali ambaye amekwepa kuyaingia kwa sababu anajua kile nilikokuwa na mtega. Namalizia kwa hiyo aya Qur'an, Timotheo wa kwanza 2:5. Isikize hiyo, namalizia hapo. Na huu ndio ukweli.
Haya, Timotheo wa kwanza
Na kama yeye anasema atoe hapa ahadi, tunampa maiki, awalete hawa murtadi na hizo vitabu, aje aweke hapa wasome. Hakuna mtu anataka. Wale ni machokora kwetu, ni chokora, hawana lolote, hawana elimu yoyote.
hawana elimu yoyote.
Ni kitu mtu amesoma tu aya mbili akafikiriana. Kama yeye anawaamini Waislamu, tuwadhibitishie Ndacha, kama si eti anawapatia tu pesa pesa kidogo, awalete hapa kesho tufanye mjadala saa 10 kamili.
Mwalimu, haya inawasumbua ni pesa
Tuna hata akitaka saa 8 tutaomba chifu na tutaomba watu wa biashara tuweke hapa tuanze. Hatuogopi sisi, tunajiamini. Uislamu ni dini ya la ilaha inna dina inda Allah alislam.
ila halisi,
Sisi tunaamini ni ukweli, hatuna shaka. Soma hiyo andiko tumalize.
kwa sababu Mungu ni mmoja
Kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi, mediator kati ya Mungu ndio ni mmoja, ni mmoja,
na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, ni mmoja, mwanadamu, mwanadamu Kristo Yesu.
mwanadamu Kristo Yesu. Jamani,
Mwanadamu, Biblia inasema mwanadamu Kristo Yesu,
Kristo na Yesu yuko mbinguni kama nani?
mwanadamu.
Nitaacha maswali matatu amegusa. Kuna moja hata amegusa.
Hakuna haya unamfanya Yesu kuwa Mungu na Yesu anasema yeye ni mwanadamu.
Ndacha ananishangaza, niko na message zake hapa.